Kamishina Mkuu anatoa ujumbe mzito ama onyo au karipio kwa wale wahalifu ambao kwa njia moja au nyingine wanajiingiza katika uhalifu huu wa dawa za kulevya, ya kwamba mara moja waachane na uhalifu huu, na kama watashindwa sheria itachukua nafasi yake. Kwa maana kwamba sasa hivi anapokamatwa mhalifu wa dawa za kulevya, hatuangalii dawa peke yake, lakini tunaangalia mstakabali mzima wa wale ambao wamemzunguka, ambao wanasaidiana katika uhalifu wa dawa za kulevya. Lakini kubwa zaidi kwamba ukiachia adhabu ya kifungo na mambo mengineyo, lakini ni kutaifisha mali za wahalifu wa dawa za kulevya. Lakini pia kamishina mkuu amesema kwa wale ambao wana changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya na wako tayari kwa hiari yao kuachana na uhalifu huu wa dawa za kulevya, wafike Kidimni na watapata huduma za matibabu kwa mashirikiano baina ya serikali na familia yake. Lakini mwisho kabisa amesema kwamba ushahidi wa madhara ya dawa za kulevya uko wazi. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine kusaidia jamii yetu kuwa huru bila dawa za kulevya.
Serikali za mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, na nyinyi kwa maksudi mkaamua kuungana na sisi. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana, na tunaziomba au tunazitaka na taasisi nyingine binafsi ziungane na nyinyi katika kuunga mkono jitihada hii, kwa sababu tukisema kwamba suala hili tuiachie serikali peke yake, kweli serikali ina mkono mrefu, serikali ina mikono mingi, lakini taasisi kama hizi hasa za elimu, mkiungana na sisi katika mapambano haya, tunaamini hata wale wanafunzi ambao wanaokuja pale mkawapa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, basi miongoni mwa taaluma ambao mtakaokuwa mnawapa, moja ni kujikinga, lakini vile vile kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunategemea taasisi hii kama mlivyoanza jitihada hizi ambao mnaunga mkono jitihada ya serikali, kwa kweli tunaendelea kutoa wito na taasisi nyingine waige mfano wenu.